Mchezo wa kwanza baina ya Simba dhidi ya Plateau United Football Club utachezwa nchini Nigeria kati ya Novemba 27 hadi 29. Kwa hiyo usishangae ukasikia 28 au 29. Mchezo unachezwa huku wa marudiano ambao utakuwa jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ni kati ya Disemba 4 hadi 6 ambako ndiko zilikoweza kupangwa kuweza kuchezwa katika pambano hilo ambao ni michezo ya awali kabisa ya klabu bingwa huko Nigeria. Walipo wapinzani wa Simba Plateau United Football Club, ni pressure imeanza kupanda na kuwashuka mara baada ya kugundua kuwa aina ya timu waliopangwa nayo hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika sio mchezo. Kauli ya kocha ya Plateau United Football Club Abdul Maikaba ya kwamba itabidi waifanyie kazi ama yafanyie kazi mapungufu yao ya kutokana na aina ya timu waliopangwa nayo kwenye hatua hiyo ni ishara tosha kuwa pressure imeanza kuwapanda na kushuka. Awali kabla ya kuifuatilia Simba, Maikaba ambaye alifanyiwa mahojiano na chombo kimoja cha habari nchini humo mara baada ya ratiba kutoka, alisema wana ubora wa kuondoa timu hiyo kutoka Tanzania, na alipoulizwa aina ya wapinzani wao kama anawafahamu, alionyesha wazi kutokuwafahamu. Na mazingira ya kile kilichoandikwa kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter ni wazi ulikuwa baada ya kuwasoma Simba aina gani ya timu, ameona kuwa wana kazi ya kufanya kabla ya kukabiliana na wa mabingwa hao wa Tanzania kwa mara tatu mfululizo, na kwa kiasi kikubwa wamepangwa na wao wakijipanga pia kuweza kuona jinsi ambavyo wanaweza kuelekea huko. Kwa mazingira ya kile ambacho alichokiandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Twitter, Maikaba aliandika, Simba wana kocha mzuri Sven Vandenbroeck, wanacheza soka safi la kushambulia kwa nguvu, wanapenda kumiliki mpira na hupenda pia kuwanyima nafasi kucheza wapinzani wao. Kwa sasa tunayajua madhaifu yetu, tutahakikisha tunakuwa tayari kwa ajili yao. Tiketi ya Plateau United Football Club kushiriki michuano ya kimataifa imetokana na maamuzi ya kusitishwa kwa ligi kuu Nigeria msimu uliopita kutokana na janga la virusi vya corona, na wao walikuwa kileleni wakiwa na alama 49 huku wakiwa pia mbele ya mchezo mitano dhidi ya Enyimba waliokuwa na point 36 na kuwafanya kutangazwa kuwa mabingwa wa ligi hiyo maarufu kama NPFL ambayo ndo ligi maarufu nchini kwao, ama ndo ligi ambayo kwa kiasi kikubwa wanatokea wapinzani wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hii huenda pia kwa kiasi kikubwa ikawa changamoto kwao, kwa maana ya kocha wao pia anatakiwa kuwa na homework ya kujibu, kwa maana ya wapinzani anaokutana nao anatakiwa kuwafahamu vizuri, lakini kocha wa Simba pia ana kazi ya ziada ya kuona namna na jinsi ambavyo anaweza akafanya marekebisho katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba anaweka sawa baadhi ya mambo kabla hawajakutana na wapinzani wao hawa ambao pia wameshaanza kupandwa na pressure. Pressure inapanda na kushuka muda wowote ule, wataanza kupumulia mashine kwa sababu wameanza kuichunguza Simba na walivyoanza kujua aina ya soka wanalocheza wamekuwa na wakati mgumu zaidi kwenye kuizungumzia. Na kocha wao awali alipokuwa akizungumza mwenyewe nadhani ametazama na akaona hii shughuli nzito kweli kweli, na hivyo amekuwa na wakati mzuri zaidi kwenye viwango vya ubora mashindano ya CAF ya miaka mitano. Simba wapo nafasi 23 wakiwa na alama 12. Plateau hawana alama yoyote katika mashindano ya CAF, na hivyo Simba ni wakubwa zaidi kuliko hii timu. Takwimu za Simba dhidi ya vipi Plateau United kwenye viwango vya ubora. Plateau United wana alama 1430, lakini Simba wana alama 1297, chanzo kiwa ni full database. Kwenye upande wa takwimu za hivi karibuni, Plateau wanaonekana kuwa juu ya Simba. However, takwimu sio issue. Simba iliwapiga Al Ahly na AS Vita na kutoa sare na Mazembe. Hivi takwimu zipo kutoa mwanga tu kwamba Simba kuwa wanaenda kukutana na timu ya aina gani, wasije wakachukulia poa walivyofanya kwa UD Songo na hali ikawa tofauti. Kocha huyo wa Plateau United amekubali mziki wa Simba. Neno kutoka kwa mwalimu Plateau wanaojiandaa kutoka kukutana na Simba, ameeleza ubora wa Simba ingawa amesisitiza hawafahamu kiundani sana Simba kwa soka la uwanjani. Amekubali mziki wa Simba lakini amesema hana hofu kwa sababu Simba sio tishio kimataifa. Nafahamu Simba sio timu kubwa Afrika, lakini wana mwalimu mzuri Sven.
Wanaweza soka safi, wanakaa na mpira na kudhibiti wapinzani wasishambulie. Tunafahamu udhaifu wetu, ubora wetu, tumejipanga vyema. Abdul Mwikaba, kocha wa Plateau United Football Club kutoka pale Nigeria, ikiwa ni klabu ambayo inapata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika kwa mara ya pili mfululizo, mara ya kwanza ikiondolewa katika hatua hizi za awali. Simba je, wataweza kuwaondoa katika hatua za awali? Simba wanaanzia ugenini mwezi huu Novemba, baada ya hapo watarejeana Disemba. Itakuwaje? Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona.
Simba wanaanza away na timu ya Nigeria. Unajua timu za Nigeria ni nzuri sana. Lakini Simba mimi ushauri wangu ni kama kuhakikisha wanapata goli la ugenini na wanashinda. Lakini Simba wakiwa uwanja wa Dar es Salaam wanakuwa ni hatari sana. Ukiangalia final third football ya Simba ni nzuri sana uwanja wa Taifa. Ground football wako vizuri, speed football wako vizuri. Ukija kwenye one touch attack au one touch counter attack wako vizuri sana. Ukija kwenye striker speed, winger pressing, ground cross, wing cross, high cross, passing confidence, attacking confidence, striker confidence. Simba wako vizuri. So unaona mambo nimekutajia kiufundi. Simba uwanja wa Dar es Salaam wako vizuri sana. Silaha tatu za Simba uwanja wa Taifa wanakuwa ni hatari sana, ni final third football, ground football na speed football. So wale jamaa mimi nafikiri kwa soka wanaopiga Simba uwanja wa Taifa, wale jamaa watakuja kupigwa 5. Unaona, ndio maana nakwambia Simba wapambane, wapate goli la ugenini au washinde au hata draw, unaona, lakini wasifungwe kwa sababu hizi timu za Nigeria wakiwa nyumbani wanakuwa wako vizuri sana. Tuliona miaka ya nyuma Simba walivyocheza na Enyimba, walipoteza nafikiri goli 3 au goli 4. Unaona, so wakiwa nyumbani timu za Nigeria wanakuwa ni hatari sana, kwa sababu hata ukiangalia soka la Nigeria liko juu sana, unaona. Lakini na mimi naamini Simba hao jamaa wakija Dar es Salaam watafungwa goli nyingi sana.
Kubwa naloliona mimi, sitaki kuzungumza sana uzoefu wa ile timu kwa sababu unaweza ukazungumza uzoefu wa muda mrefu usiwe faida. Tumeiona Namungo hapa. Haina uzoefu, imepanda ligi kuu, imeenda kucheza mpaka kombe la shirikisho. Kuna timu kongwe hazijawahi kucheza kombe la shirikisho, lakini ziko ligi kuu kwa muda mrefu. Kwa hiyo experience isiwe silaha kwa Simba. Wao wa focus kwenye kujipanga na wawe kichwani na mawazo ya kwamba wanacheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wawe serious kwenye kila eneo, kuanzia kwenye management wawe serious, kuja kwa wachezaji wawe serious, benchi la ufundi wawe serious. Watumie mechi za nyumbani ligi kuu ya Tanzania Vodacom kuhakikisha wanaigeuza ile timu iwe kwenye level ya ushindani mkubwa wa kimataifa. Tumeona juzi wanacheza na Yanga, wana struggle, wamesafa sana pale. Sasa hatujui au Plateau Nigeria wako kwenye form gani, wako kwenye shape gani, wana wachezaji wa kariba namna gani. Tunajua wachezaji wa Nigeria wako energetic, wachezaji wanaokimbia, nchi ile ina wachezaji wakubwa, na hatuwezi kujua kwa kujua wanacheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Huenda wamesajili wachezaji wakubwa zaidi pia, kwa sababu si fedha tu, mpira hela. Kwa hiyo tukachukulia hawa ni wachanga, ni wachanga kwenye kitu gani? Kuzaliwa fine. Je, mipango tunajua ukomavu wao, wakawa wamekomaa zaidi wakatusumbua. Kwa hiyo nafikiri Simba ambao ndio mwakilishi pekee kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa Tanzania, wawe na malengo ya mbali, wacheze wakijua wanacheza mashindano magumu. Kwa hiyo kuanzia dakika hii baada ya ratiba kutoka, wajipange kwa malengo hayo, wasije kwa tone ambayo watu wa pembeni wa majukwani wakina Kashando ndio haina uzoefu, kwa sababu hakuna anayefahamu. Kwa hiyo Simba inajulikana, na wale sajabu wa kujua mipango ya Simba wakajiandaa mno, kwa sababu Simba ina jina kubwa kwenye rekodi za ligi ya mabingwa barani Afrika.